Kufukua wakati mwingine, lakini kama itampendeza aweza akasema pia kwamba nini ambacho kimepelekea mpaka akapenda wimbo huu. Nilikwambia kwamba nitakuwa na Naomi Amarshi, tupigane stori nyingi tu sana za kutosha. Mimi napenda nimuite mrembo wa dunia, eh? Yeah, why not? Kwa nakuwa nakosea?
Hapana.
Yeah, niko sahihi kabisa.
Yeah.
Bwana, karibu sana katika Love Cut.
Asante.
Karibu Radio 5, eh?
Thank you.
Okay. Uko poa?
Niko poa.
Kabisa.
Yeah.
It's a long time sana. Kitambo kingi.
Yeah. Miaka.
Miaka mingi kidogo, eh?
Mhm.
Sawa. Bwana, sauti ambayo unaisikia ni Naomi Amarshi na tutakuja kupiga naye story hapa. Miss Tourism World Tanzania 2023 na niko naye hapa.
Yeah.
Yes. Naomi ni nani?
Naomi.
Yeah. Naomi Amarshi.
Naomi Amarshi ni binti wa Kitanzania, Mtanzania, mzalendo. I don't know. Sijui jinsi ya kujibu hili swali lakini wow. Naomi Amarshi ni kijana ambaye anafuata ndoto zake, ambaye hakatishi tamaa na chochote so far.
Okay.
Yeah.
Okay. Sikusikia kwamba ni binti mrembo wa Kitanzania.
Of course. Yeah.
Ni binti mrembo wa Kitanzania.
Exactly.
Tunapozungumzia ni binti mrembo, ni mrembo kweli, eh? Yaani I wish ingekuwa ni TV umuone. Lakini naamini kwamba hatawapa link sehemu ambazo amewahi kuonekana. Moja kati ya eneo ambalo kwa mara ya kwanza ni katika ulikuwa Video Vixen, eh?
Yeah.
Yeah, tutakuja kujua safari yako ya kutoka kule.
Mm.
Kwa hiyo kwamba ambao unatusikiliza sasa hivi kwa haraka haraka, kama unaweza kuingia YouTube ukaenda kuangalia wimbo wa Tundamani wa True Love. Yeah, ni moja ya wimbo ambao unaweza kukumbuka kwa haraka haraka sana.
Yeah.
Ndio binti ambaye unamuona pale. Umeona, eh? Ndio Naomi Amarshi huyo hapa ambaye niko naye hapa studio. Nilikwambia kama utakuwa na swali lolote, ruksa kuuliza kupitia 0713 250 363.
Mm.
Lakini usiniulize sasa hivi hadi nizungumze naye. Sawa, eh? Kwa sababu sasa hivi utamuuliza nini? Haujamjua bado. Tutazungumza naye alafu tutakupa nafasi ya kumuuliza kama utakuwa na swali lolote. Safari yako ilianzia wapi, Naomi?
Safari yangu ya urembo au kuanzia
Yeah, safari yako ya urembo kufika hapo ulipo, au twende tu moja kwa moja kuanzia mwanzo wako.
nilizaliwa Arusha, Mount Meru, na nilikuwa naishi hapa Njiro, karibu na hapa.
Okay. Aha. Mhm.
And ni okay, so familia yangu ilihama, so ilibidi tuhame wote kwa pamoja, tukahamia Manyara.
Mm. Okay.
Ya, nikamaliza kidato cha nne, nikaenda Nairobi for like miaka 3.5.
Mm.
Nimetoka pale, nimerudi Arusha, nikakaa miaka 2, ndo kile kipindi sasa tunajuana juana.
Mm. Mm.
Nikatoka Arusha, nikaenda Tanga, nikakaa miezi 3. Nikatoka Tanga, nikaenda Dar es Salaam, nikakaa miaka 4.
Okay.
Sasa nimerudi Arusha, I'm thinking like napenda hali ya hewa, napenda kila kitu yani, najiuliza sijui nihamie Arusha. I'm thinking yani,
Umepakubali Arusha sasa hivi.
napapenda siku zote lakini naona kama ni rahisi zaidi ya kuishi Dar es Salaam for now. Yeah.
Nakumbuka wakati najua na wewe ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana artist.
Yeah, nilikuwa nachora.
Still bado unafanya hiyo au
Yeah, nachora. Nachora. Nilichora kwenye Miss Tanzania, mashindano ya Miss Tanzania. It was so good. Nilichora lakini nilikuwa sijazoea kuchora mbele ya watu live and then bado kuna kuchaguliwa top 5.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa nini, unachora kwa dakika 3, picha ieleweke, kuna majaji, unachora mbele ya audience kubwa.
Mm.
So ilikuwa challenge, lakini mimi sasa mimi na challenge, napenda sana challenge.
Mm.
So nilifanya, mwisho wa siku nilifanya na niliingia top 5 Miss Tanzania, yeah.
I see. Hongera sana.
Asante.
Okay, kwa hiyo tutakuja huko kwamba umesha kushiriki Miss Tanzania. Sawa.
Yeah.
Kwa watu ambao kwa mwanzoni watu walikuwa wanajua kwamba ni video vixen na tumekuona kwenye video ya Tundaman, lakini before that tulikuona kwenye video ya Rayvanny.
Rayvanny, yeah.
Yes. Nini ambacho kilikupelekea mpaka ukafika huko? Yaani ndoto yako ya kuingia katika upande huo wa urembo ni nini?
So mimi bwana, story yangu nzima nilikuwa nataka kuwa mwigizaji. Nataka kuwa, yani, nataka kuwa star. Kipindi kile niko Arusha, nilikuwa napiga picha na kuchora. Nilikuwa napenda ninachofanya. Lakini nilikuwa nataka zaidi ya hicho. Nilikuwa naona kama okay, naweza, mbona mimi ni mrembo na yani siishi maisha ya kirembo kabisa. Nataka niende niwe star, niwe movie star au kitu kama hicho. Kwa mji ambao unasifika kwa hivyo vitu ni Dar es Salaam, right?
Yeah, sure.
So mimi nikabeba mabegi yangu, nikaondoka. Nikaenda Dar es Salaam. No connection, haujuani na mtu yeyote. Nikaanza mdogo mdogo kukutana na watu, kujuana na watu, kutengeneza connection. Yani unaenda tu sehemu umealikwa, hata kama umechoka hutaki, unaenda tu. Kwa sababu you have to be there, watu wakuone, ukutane na madirector uonane nao, yani waone, ufanye audition na majaji, yani unajajiwa, mtu anakuambia hapana, ondoka. Yeah. So nimefika, nimetumia kama miezi 6 7 kuingia kwenye line, kuanza sasa kufanya tangazo la kwanza, kupata management, kuanza kufanya, ndo nikafanya nyimbo ya Rayvanny. Nilikuwa bado hata sijaanza kufanya matangazo vizuri. So ilikuwa ni risky kwa sababu my family, my mom, yani ni walokole sana.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa changamoto kidogo kwa mimi kuingia kwenye, yani nikaonekana kwenye video ya Rayvanny, sijui unaelewa. Yani kwenye familia yangu ilikuwa it makes sense, lakini kwa sababu nilikuwa nataka kuwa yani nitoke hivyo hivyo, yani vyovyote vile nikafanya. Nimefanya hiyo, Rayvanny nani Tundaman akaniona, akataka tena kufanya video na mimi. Sasa nilikuwa tayari na management. Kwa hiyo alienda akaongea na manager, akafanya process nzima, akalipa, tukaenda tukafanya.
Okay.
It was very easy, alafu kwa sababu nilikuwa tu ni mimi na yeye. So tulifanya tukamaliza. Mamangu akawa akikumbuka, yani akiona nafanya tena, yani anazidi kuchanganyikiwa, lakini nikawa tu naendelea. Hata nilikuwa najua tu ataelewaga labda siku moja. So nilikuwa naendelea tu yani unajua ndoto, ukiwa na ndoto bwana, hutakiwi kuangalia sana ni nani na nani anataka au hataki. Kama unataka 100% kutoka moyoni unataka, you go for it, yani unafuata, unaziendea hizo ndoto, inawezekana. So I did that. Nilifuata ndoto zangu, zimenileta hapa nilipo leo.
I say, hongera sana katika upande huo.
Asante.
Na ni video ngapi mpaka sasa hivi za wasanii ambao wamecheza kama video vixen?
2. No, no, no. 3.
3.
Yeah, maybe 4. Kwa sababu kuna hiyo msanii mmoja ni alikuwa upcoming, sijui kama sasa hivi ameshakuwa anajulikana sana. Nilifanyaga naye video, hata sikumbuki jina la video.
I see.
Alafu nilifanya video na Idris, alikuwa ameshirikiana na mtu kuimba imba something, tukatokea pale kwenye video yake. And then Rayvanny and then Tundaman, basi.
Okay.
Yeah.
Safi.
NAOMI AMARSHY, Tanzania!
Bagumana kala kono dona.
Contestant number 11, Naomi Amarshi.
Sina sinaba. Loni sinaba. Fakori kumba.
Look at her now. Naomi Amarshi. Look at her now. Look at her now. Na hii ndio top 5 yetu kwenye upande wa talent. Tuwapigie makofi jamani.
Piga makofi ya kutosha kabisa.